Yeah, ni kweli kuna taarifa kutoka pale nchini Afrika Kusini. Kuna klabu ya Amazulu kutoka pale Afrika Kusini na husishwa kuhitaji huduma ya mshambuliaji kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club. Hapa nazungumzia Kibu Denis Prosper, na Amazulu wapo katika harakati za kuhakikisha wanamsajili kiungo huyu kutokea Simba, Kibu D mkandaji, katika dirisha hili, kwa maana mwezi Januari hapo wanataka kuhakikisha wawe wamekamilisha usajili wa Kibu Denis Prosper. Na tupo kwenye dirisha la usajili, huwezi kuzuia tetesi kama hizi kuzungumzwa, zipo na zinazungumzwa sehemu mbalimbali, na pia inadaiwa kwamba Kibu Denis pamoja na management yake walikuwa nchini Afrika Kusini kwa kuangalia ni kwa kiasi gani, namna gani wanaweza wakakamilisha dili hilo la usajili. Yote kwa yote hatuna uhakika sana kwa sababu dili bado halijakamilika na yapo yanayozungumzwa kuhusiana na Kibu Denis Prosper, lakini usisahau kwamba Kibu Denis Prosper ni mchezaji wa klabu ya soka Simba, ana mkataba wa miaka 2 na Simba Sports Club. Dirisha lililopita, dirisha kubwa lililopita, Kibu Denis aliongeza mkataba wa miaka 2 na Simba Sports Club, na inadaiwa kwamba ni mkataba wenye thamani zaidi ya milioni 300, na unaweza ukaona ni kwa kiasi gani Simba wanahitaji huduma ya mchezaji huyu, na ubora wake siku zote umekuwa ukiwahamasisha sana Simba Sports Club kuendelea kuhitaji mchezaji huyu, na inadaiwa kwamba mshahara wa Kibu Denis Prosper kwa mwezi anachukua zaidi ya milioni 10. Hii ni mshahara pamoja na marupurupu mengine, unafika zaidi ya milioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa kiasi gani huyu ni mchezaji muhimu sana ndani ya Simba Sports Club, na inaonyesha ni kwa kiasi gani ameonyesha thamani yake mpaka Simba wakaendelea kumiliki mchezaji huyu. Lakini taarifa hizi zinakuwa sio nzuri sana kwa mashabiki wa soka wa Simba kwa sababu huyu ni kipenzi cha wanasimba. Unapozungumzia Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao ni kipenzi cha wanasimba. Tunafahamu kwamba alikuwepo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akaondoka, lakini aliyebaki ambaye ni kipenzi cha wanasimba ni Kibu Denis Prosper katika wachezaji wale ambao waliobaki. Na tunafahamu kwamba amekuwa Kibu Denis Prosper na matokeo mazuri sana ndani ya Simba, hasa katika mechi muhimu. Tunafahamu katika mechi ya Simba na Young Africans ndipo jina la mkandaji lilipoibuka hapo, akitupia goli zake ambazo zilifanya Simba kupata alama 3 mbele ya watani zao Young Africans. Lakini nakukumbusha tu kwamba katika mchezo uliopita wa kombe la shirikisho barani Afrika uliopigwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao ulikuwa muhimu sana. Kibu Denis dakika ya 7 tu aliweza kutupia goli la kwanza kwa njia ya kichwa, assist ikitolewa na Jean Charles Ahoua. Lakini dakika za nyongeza, wenyewe wanakuwa msema dakika za jioni, kunako dakika 90 kutamatika zile dakika za nyongeza, dakika ya 9 Kibu Denis akaandikia Simba goli la pili muhimu kwelikweli, pasi ikitoka kwa Kagoma, cross ikitoka kwa Kagoma, na hivyo kuifanya Simba kuondoka na alama 3 muhimu kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii unaweza ukaona ni kwa kiasi gani mchezaji huyu ana thamani kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo hata kama hizi tetesi ni za kweli na kama kweli Amazulu watahitaji kumchukua mchezaji huyu, basi hakika Amazulu watahitaji kuweka hela nzito ama hela kubwa kwelikweli ili kumsajili, kwa sababu bado ni mchezaji ambaye anahitajika ndani ya Simba Sports Club. Na Kibu Denis mara kadhaa amekuwa akihusishwa na timu mbalimbali. Kumbuka msimu uliopita Kibu Denis aliwahi kuhusishwa na moja kati ya timu huko barani Ulaya na dili hilo lilikafa, na hivi sasa anahusishwa na Amazulu. Kwa hiyo naamini kwamba kama kweli hizi zitakuwa ni tetesi za kweli, basi Kibu Denis Prosper atavuta mkwanja mrefu, lakini Simba itanufaika na mchezaji huyu kwa sababu bado ana mkataba na Simba Sports Club na bado Simba wanamuhitaji, hata kama kwa upande wa mashabiki wa Simba kivyovyote vile kwamba hawatofurahishwa na taarifa hizi, lakini huwezi kuzuia tetesi.
Tetesi hasa katika kipindi hiki cha usajili. Na kingine ni kuhusiana na kocha Master Gamondi, Miguel Gamondi. Huyu ni kocha wa klabu, aliyekuwa kocha wa klabu Young Africans, ameifundisha Young Africans kwa mafanikio makubwa sana. Tunafahamu chupu chupu Young Africans ingeingia nusu fainali pengine na hata fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, kama tu goli lao lisingekataliwa dhidi ya timu ya pale Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns. Na tunamzungumzia Gamondi hivi sasa amesajiliwa ama amejiunga rasmi na klabu ya Raja Club Athletic maarufu kama Raja Casablanca ya pale nchini Morocco. Tunafahamu kwamba hii ni klabu kubwa kwelikweli. Kwa Gamondi kupata nafasi ya kujiunga na klabu kama hii ni jambo zuri kwa upande wake, ingawaje wenyewe Raja Klabu bado hawajathibitisha taarifa hizi, lakini za ndani ni kwamba tayari wameshakamilisha usajili wa kumchukua Master Gamondi. Gamondi ameshawahi kuhusishwa pia na Singida Black Star, lakini zilikuwa ni tetesi, na hivyo sasa tumtarajie Gamondi katika klabu ya Raja Club Athletic, moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Hii ni klabu ambayo yenyewe haitarajii kuingia kwenye michuano mikubwa ya Afrika kwa ajili ya kuwania kuingia robo fainali, nusu fainali. Hii ni klabu ambayo yenyewe inashiriki michuano mikubwa ya Afrika ikihitaji makombe. Kwa hiyo kocha Gamondi ana kibarua kizito ndani ya Raja Club Athletic, na Raja Club Athletic wameachana na kocha wao, tunamzungumzia Ricardo Sapinto. Huyu ni kocha ambaye amejiunga na Raja Club na kufundisha michezo 11 tu, ikatosha kufungashiwa virago. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kazi ngumu kiasi gani kocha Gamondi anaenda kukutana nayo mbele ya miamba hii ya soka barani Afrika, na kila laheri kwa kocha huyu ambaye ameifundisha Young Africans kwa mafanikio makubwa. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na Jean Baleke. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamezungumzwa mara kadhaa sana kwenye ligi yetu Tanzania bara. Tunafahamu Baleke alishawahi kuichezea Simba Sports Club, na kwa muda mchache aliochezea Simba aliwahi kufunga magoli zaidi ya 10, kwa maana 10 plus, ingawaje hakuendelea kudumu ndani ya Simba akatolewa, lakini Simba waliachana naye. Baadaye tukafahamu kwamba Young Africans wakamtambulisha kwenye dirisha lililopita la usajili, dirisha kubwa, akiingia Jean Baleke pamoja na Prince Mwanadube ndani Young Africans pamoja na Clatous Chota Chama wakijiunga na Young Africans. Katika wachezaji hao tumefahamu kwamba Baleke si mchezaji ambaye ana maendeleo mazuri sana na Young Africans ukilinganisha na Prince Dube ambaye tayari ana magoli 5 mpaka hivi sasa, lakini na uwezo alioonyesha Clatous Chota Chama mpaka hivi sasa. Kwa hiyo basi taarifa zilizopo ni kwamba Young Africans wameachana na mchezaji huyu Jean Baleke. Huyu ni mchezaji wa TP Mazembe na yuko Young Africans kwa mkopo. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri tuone uthibitisho utakapotoka, lakini hizi ni taarifa ambazo sisi tunazo kama wachambuzi, tunajaribu kufuatilia mambo, na wakati mwingine ni tetesi ambazo zinaweza zikawa moja kwa moja za kweli pale zitakapokuwa zimethibitishwa na viongozi husika. Na haya ni machache ambayo nimekuandalia katika tetesi za usajili Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na